Kuoga. Walladhi yujibu alghusla, na yale yanayowajibisha kuoga, sitatu ashyaa, ni mambo sita. Moja katika haya litapomtokea mmoja katika Waislamu anawajibika kuoga, na ili awe ameoga hasa inavyotakiwa kisheria, kama katika kucha zake kuna rangi zile za mafuta azikwangue zote zitoke, na kama kuna nywele zilizojisokota na kufumwa kiasi kwamba maji hayafiki na kuenea katika nywele zile na ngozi ya unywele huo, atalazimika afumue ili maji yaweze kupenya na kufika huko wakati anapooga. Thalathatun, katika hayo mambo sita, matatu tashtariku fiha arrijalu wannisa, wanashirikiana wanamume na wanawake, kwamba wote wanashirikiana, kwa maana mmoja mwanamume akipatwa na hilo analazimika aoge, na mwanamke akipatwa na hilo hilo analazimika aoge. La kwanza, wa hiya iltiqa'ul khitanain, kwanza ni kukutana tupu mbili, tupu ya mwanamume na tupu ya mwanamke, zikaamkiana zikakutana pale. Hapo haijalishi maji ya uzazi yameteremka au hayakuteremka, nadhani tupu hizi zimeamkiana tayari, wote wawili wanawajibika kuoga. La pili linalowajibisha kuoga, wa inzalul maneji, na kutokwa na maji ya uzazi. Iwe umetokwa na maji ya uzazi kwa kufanya tendo la ndoa, na hapo kuna mawili. Ukifanya tendo la ndoa, lile tendo la ndoa tu tayari lishakuwajibisha kuoga, hata kama maji ya uzazi hayajatoka. Lakini pili, kutoka na maji ya uzazi pia hili linawajibisha kuoga, hata kama ulikuwa hujafanya tendo la ndoa. Mahma makan, maji ya uzazi imekutoka, yani manii imekutoka, utalazimika ukaoge, hata kama maji ya uzazi hayo yalikutoka sio kwa kufanya tendo la ndoa. Tunayoeleza ni matni ya kitabu chetu ala madhhab al-Imam Shafi'i, alafu tutarudi kueleza baadhi ya akwali za ulama ili tupate kujifundisha zaidi na kuelewa kwa wigo mpana zaidi, ili tusije tukaelezwa kwa wengine hivi hivi alafu tukaona mbona shekhe yule ameeleza hivi alafu huyu ameeleza hivi. Tunaeleza aqwal za maimamu wetu wa Ahlu Sunna wal Jamaa ili tupate uelewa kwa upana zaidi. Walmautu, na kifo pia kinawajibisha kuoga. Kwenye kifo anayewajibika ni sisi tulio hai kumwogesha huyo aliyekufa, ndiyo tunawajibika kumuosha. Kwa hiyo kwa kifo, hili kifo wanashirikiana wanamume na wanawake, yote inawajibisha kuoga. Ama katika kutoka na maji ya uzazi, wanatoka wanamume na wanawake pia wanatoka na maji ya uzazi vile vile. Wa thalathatun takhtassu biha nisau, na matatu wanahusika nayo wanawake tu. Hayo yanawajibisha kuoga, lakini hayo hayahusiki kwa wanamume, wanahusika nayo wanawake. Wahia alhaidhu, ni hedhi. Kwa hiyo kusema hedhi ni Kiarabu, si Kiswahili. Kiswahili kimekoti hilo neno. Wanifasu, na nifasi. Mwanamke anapomaliza hedhi anawajibika akaoge. Mwanamke anapomaliza damu ya nifasi anawajibika akaoge. Walwiladatu, na kule kuzaa, basi baada ya kuzaa shaka sawasawa anawajibika mwanamke akaoge. Haya tulioeleza ni kwa upande wa fiqhi katika upande wa madhhabu Shafi'i. Sasa tunarudi kwa kuyafu.